20 wamekamatwa kufikia sasa wakihusishwa na visa vya wizi wa mitihani humu nchini. Akizungumza mapema leo, waziri wa elimu Profesa George Magoha ametaja kuwa wasimamizi hao wa mtihani katika kaunti za Garissa, Mandera, Homa Bay, Kisii na Kisumu wamekamatwa kufuatia wizi wa mtihani wa KCSE, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu wa masuala ya elimu Andrine Kilemi.
Ni siku ya 12 sasa tangu mtihani wa KCSE kung'oa nanga nchini, watahiniwa wa kidato cha nne wakizidi kukaza kamba katika juhudi za kufuzu kwenye mtihani wa kitaifa. Hata hivyo, visa vya wizi wa mtihani vinaendelea kuripotiwa, waziri wa elimu sasa akiweka wazi kuwa zaidi ya watu 20 wamekamatwa kufikia sasa.
The few culprits, most of who have now been arrested, are going to pay for the consequences.
Katika kaunti ya Mandera, afisa wa mtihani katika shule ya Hagarsu pamoja na wasimamizi wawili wa mtihani wamekamatwa kwa tuhuma za wizi wa mtihani. Kaunti ya Kisii, wengine wawili wamekamatwa katika shule ya Kerongori. Garissa amekamatwa afisa wa mtihani katika shule ya sekondari ya Huda. Kisumu, wasimamizi wawili pamoja na afisa mmoja katika shule ya Moro wamekamatwa, huku wasimamizi wengine wa mtihani kutoka shule ya Adega kaunti ya Homa Bay pia wakihusishwa na tuhuma hizo hizo.
Why are we confusing our children? And as I keep saying, shetani lazima atashindwa.
Aidha, ametaja kuwa shughuli nzima ya usambazaji wa mitihani inaendelezwa vizuri kote nchini licha ya mvua kubwa inayoshuhudiwa katika baadhi ya sehemu nchini.
This is to warn the candidates for the remaining papers that we shall always know when the result has been transmitted to you, because the time is so short that you are most likely just to repeat what has been sent to you.
Haya yakijiri, Wizara ya Elimu imetoa mwelekeo kuhusiana na usafiri wa watahiniwa wa kidato cha nne ambao huenda wakalazimika kusafiri katika kaunti tano zilizofungwa.
The government, through the Ministry of Education, has already put in place measures to ensure smooth travel of all candidates to their homes, including those entering, leaving and passing through the five counties that are under partial lockdown.
Huku mtihani wa kitaifa wa KCSE ukiingia siku yake ya 12 sasa, Wizara ya Elimu imeendelea kukaza kamba kuhakikisha usalama wa mtihani nchini, huku zaidi ya watu 20 wakiwa wamekamatwa kufikia sasa. Andrine Kilemi, TV47, Nairobi.